Maafisa rasilimali watu ni injini katika uendeshaji wa taasisi yoyote ile, na ndio maana hata kwenye taasisi za kihandisi lazima awepo, taasisi za kitaaluma ya madaktari lazima awepo, na sehemu yoyote ambayo hakuna mtu ambaye ni mtaalamu kwenye eneo hilo inakuwa na mushkeli kidogo. Sasa ni tamani nitumie nafasi ya leo kuwakumbusha tu, tukumbushane sisi maafisa wa rasilimali watu kwamba tuna dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba taasisi tulizoko zinafanikiwa. Ni kazi ya maafisa wa rasilimali watu kupima mahitaji ya taasisi kwa maana ya mahitaji ya nguvu kazi, kwa maana ya binadamu waliosomeshwa kwa taaluma zinazowahusu na zinazohitajika kwenye eneo husika. Lakini vile vile ni kazi ya maafisa rasilimali watu kupima mahitaji ya eneo kutokana na elimu mpya inayotakiwa kuongezeka, kwa maana ya mafunzo na elimu zaidi. Sehemu yoyote ambayo maafisa rasilimali watu hawatimizi wajibu wao sawasawa, eneo hilo linakosa rasilimali watu endelevu katika fani zote. Ndio maana kuna taasisi zingine unazikuta zinafika muda wa kustaafu, watu wote wenye sifa ya kazi fulani wanastaafu kwa wakati mmoja, halafu hakuna mtu wa kumuuliza historia ya taasisi. Likitokea tatizo hakuna mtu wa kuulizwa. Kuna maeneo mengine kwenye viwanda kwa mfano, kuna mahitaji ya malighafi ambayo lazima uyaagizie kutoka nje ya nchi miezi 6 kabla, ndio yatawahi utaratibu wenu wa kiwanda. Lakini wanaondoka wanaachwa wanaondoka, au hawakuwa wanaandaa mtu chini yao. Matokeo yake nini? Unapokuja uongozi mpya, ghafla viwanda vinakufa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuangalia uendelevu wa taasisi tulizopo, lakini vile vile tuna jukumu kubwa la kusimamia maslahi na haki za watumishi wetu. Kama kuna eneo ambalo sisi maafisa wa rasilimali watu tunalaumiwa sana, kwanza ni tabia ya kufikiri tunafanana na Mungu. Kwa hiyo tukiamua apande anapanda, ashuke anashuka. Katika tabia mbaya kabisa, mtu anakalia faili la mtu miezi 9, mwaka mzima, faili limeingia halitoki. Watajua mimi ni nani? Tunajua wewe ni afisa rasilimali watu, shida nini? Toa faili la watu. Nafasi yako kila mtu anaijua, hakuna sababu ya mbwembwe, sio? Kwa hiyo tuhuma kubwa ya maafisa rasilimali watu wenye madaraka katika maeneo mbalimbali imekuwa kutozingatia haki za watu. Watu wapandishwe vyeo kwa merit, kwa sifa zao. Watu wapewe safari kwa merit. Kwa niseme kwa sisi maafisa rasilimali watu tujue kwamba dhamana tulizonazo zinahusisha utekelezaji wa haki kwa wale tunaofanya nao kazi. Msingi wa kila kitu ni haki. Haki za watu tunaoongoza, haki za wanaotuongoza, haki za taasisi tunazofanyia kazi. Hakikisheni mnatenda kazi kwa weledi na kuzingatia haki za watumishi mnaofanya nao kazi. Tukifanikiwa kufanya hivyo, taaluma yetu itaendelea kuheshimiwa na itaendelea kuhitajika. Lakini tukishindwa, taaluma hii itaendelea kupuuzwa na hakuna mtu atakayeonyesha mahitaji na taaluma hii. Kwa hiyo nawasihi maafisa rasilimali watu nchi nzima kusimamia haki za wafanyakazi bila haya, kuhakikisha watu haki zao za msingi, madai, mishahara, posho, likizo. Mjue hizi ni haki za watu ambazo wewe kama mtu binafsi huna mamlaka ya kuzizuia tu ili kuonekana wewe ni nani. Niwaombe tufanye kazi hii tunayoifanya ya maafisa rasilimali watu kama wito, Tujisikie mioyoni mwetu kwamba tunalo deni la kutumikia tunaowahudumia. Tunalo deni la kutumikia Watanzania wenzetu. Kila afisa rasilimali watu ajihisi moyoni mwake kwamba analo deni la utumishi kwa wenzake, ana wito wa utumishi kwa wenzake. Lazima mambo yetu binafsi tuyagandamize kwa maslahi mapana ya taasisi tulizopo, lakini pia kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo katika eneo hilo nawaomba tushirikiane kuboresha kazi tunazozifanya, kuboresha majukumu yetu, kuboresha eneo la utawala. Naamini bila mashaka kabisa kwamba tukifanikiwa kuwa na chama cha namna hiyo ambacho kina misingi, kina miiko, kina maadili na kina wanachama ambao wanajua sifa za kujiunga na chama cha namna hiyo, taaluma hii heshima yake itaendelea kuongezeka na ufanisi wake utaendelea kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kuwahakikishieni kwamba wakati mnaisimamia ndoto ya kuwa na chama cha kitaaluma chenye sifa zote kama walivyo wengine, bodi ya wahasibu, bodi ya madaktari, bodi ya nini, mjue wakati mnapigana kupata taasisi ya namna hii kwa maafisa rasilimali watu, kwa muda nitakaokuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kitawaunga mkono. Mmeongelea changamoto kubwa ya kutambuliwa sawasawa na wizara inayohusika ya utumishi. Kupitia kikao hiki namwelekeza waziri wa utumishi kukutana na viongozi wenu kuzimaliza changamoto hizi, kwa sababu mwisho wa saa mnapokaa kama chama hamkai kupanga miradi ya familia zenu, mnakaa kupanga mafanikio katika fani ambayo yanatija kwa nchi yetu. Mimi ingekuwa mnakaa kwenye vikao hivi kupanga mambo ya miradi ya nyumbani kwenu binafsi, ningesema siwaunge mkono. Lakini kwa sababu mnasimamia maslahi ya taaluma na maslahi ya nchi, nasema tunawaunga mkono na tunataka serikali ihakikishe inasimama na nyinyi kwenye jambo hili.